Nikiripotia KTN leo, mimi ni Suleiman Yeri.
Maandamano ya Saba Saba yalivyokuwa yakiendelea sehemu tofauti nchini, kiongozi wa taifa Rais William Ruto hajaonekana wala kuzungumzia lolote kuhusiana na maandamano hayo, huku naibu wake Kindiki Kithure akiwa katika kaunti ya Lamu kwa hafla ya mchango ya akina mama. Naye waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akisalia kimya na kutojulikana alikokuwa, kinyume na maandamano ya Juni 26 25 ambapo aliwahutubia wanahabari jijini Nairobi kuhusiana na maandamano hayo. Mwanahabari wetu Catherine Muraget na taarifa zaidi.
Maandamano ya Saba Saba yakiendelea na kushika kasi maeneo kadhaa nchini Jumatatu. Kimya na mahala alikokuwa kiongozi wa taifa Rais William Ruto kinasalia kutosikika wala kutojulikana. Hata hivyo, naibu wake Kithure Kindiki amekuwa kisiwani Lamu kwa hafla ya mchango wa kuwainua na kuwawezesha kina mama. Akizungumza, amewataka vijana wa Gen Z kutatua tofauti zao na serikali kwa njia ya amani na kwamba maandamano na fujo ni njia tu ya kuharibu taifa.
Na warai nchi yetu ya Kenya, wananchi zote na viongozi, lazima tutafute njia za kutatua shida zetu za kitaifa kwa njia ya mazungumzo na njia ya amani. Haitawezekana kujenga nchi yetu kupitia vita na vurugu na kuhatarisha amani na umoja na usalama wa kitaifa. I plead with you, fellow countrymen, we cannot build this country through chaos, through incitement, and through violence. We must learn to resolve our national problems through consultations, discussions, and through peaceful means.
Na tofauti na maandamano ya Juni 26 ambapo waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alitoa hotuba yake katika jumba la Harambee House Nairobi. Kuhusiana na maandamano hayo, siku ya Jumatatu Murkomen hajaonekana wala kusikika akitoa taarifa zozote. Naye waziri mwandamizi Musalia Mudavadi alihudhuria uzinduzi wa ubalozi wa Cyprus ambao Mudavadi anaamini utathibitisha dhamira ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi ya Kenya na Cyprus. Catherine Imuraget, KTN.
Huku Kenya ikiadhimisha miaka 35 ya Saba Saba, makala yafuatayo yanakupeleka katika safari ya